Ni takribani miaka 30 tangu wamalize elimu ya msingi katika shule ya Meru Primary School inayopatikana Arusha mjini. Leo wako kwenye kapati kadogo wanakokafanya AICC Club Kijenge. Wametualika Kiswahili TV tukapiga nao story. Pia wako na mwalimu wao aliowafundisha hizi hizo, wanakata keki. Ni party lakini sio zile party za P Diddy. Kiswahili TV juu kabisa gorofani, twenzetu tukapiga nao story. Ye wakubwa, mambo vipi? Kwema?
Tuko pamoja toka safari inaanza, vidudu na la kwanza la saba tukamaliza pamoja, A B mpaka C, pamoja A B mpaka C D, tuko pamoja toka 1994.
Ehe. Hatari.
Yeah.
Oho. Mpaka leo ni miaka 30.
Mpaka sasa leo tuko pamoja 30 years.
Yeah. Tuangalie kamera hii hapa.
Mata.
Yeah.
Meru Primary School 1994 up to now 30 years old. Yeah, tuko pamoja.
Aisee, hongera sana.
Asante sana, mambo yanakwendaje ndugu?
Safi. Kwa majina, labda kwa wanafunzi ambao wengine wanakutazama kupitia mitandao ya kijamii, mlisoma wote, tukumbushe majina.
Yeah, mimi kwa majina naitwa Charles Mwaimu.
Okay.
Yeah, ndio founder wa group la Meru Primary School na ndio tufanya tukutane pamoja. Niko na ndugu yangu Edward Ndoleli. Yeah, na wengine wengi wako ndani kule wanaendelea kutusubiri tukiwa tunakwenda pamoja na walimu wetu pia watufundisha, pia watakuwepo katika kunogesha siku yetu hii ya kutimiza miaka 30 ya pamoja.
Hongereni sana.
Asante sana ndugu yangu.
Blaza, pia we ni mtu ambaye pia umekuwepo kwenye mziki wa hip hop ya Arusha miaka hiyo, tukumbushe kidogo majina.
Ndio, ndio. Majina Edgar Domino, lakini jina la nyumbani Edward George Ndoleli.
Edgar Domino umetuchania pia kidogo. Wakati tunaelekea ndani, tukumbushe tu kipindi mnasoma ni wasanii gani ambao pia wako kwenye hip hop ya Arusha mlisoma nao Meru Primary School.
Ni Spark Dog. Spark Dog alikuwa 7D.
Okay. Okay. La Sabadi.
La Sabadi.
Yeah. Wengine ambao mlimaliza nao labda wengine mlioacha shule ni kina nani?
Wasanii darasa la tano tulimwacha nani? Fido Vato.
Idovato mlimwacha la tano.
Darasa la tano.
Okay.
Lakini sasa hivi tunakutana, tuko kwenye game pamoja.
Okay.
Tunakumbushana mara kadhaa.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Ndani kule Spaki pia yupo.
Spaki, nimepata taarifa yuko Tanga kwenye kilimo, kwa hiyo imeshindikana kuja.
Okay. Masuala ya ujasiriamali tunaelekea ndani huko, tukapige story na classmate wote waliomaliza Meru Primary School miaka 30 iliyopita. Oya mwanangu, twenzetu kwenye party, lakini ishakuchana kabisa, ni party lakini sio zile party za nani? Sio zile party za P Diddy. Let's go inside.
Mrefu tulikuwa tunaipanga, inaenda inarudi, hatimaye tumekutana. Japo tulikuwa wengi, wengine wameshindwa kufika kwa sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wao, wengine wako nje ya mkoa kama mnavyoelewa. Tunamshukuru mrembo hapa Glory amesafiri all the way from Dar es Salaam to Arusha ili kuja kutushiriki na sisi. Jamani, mpeni makofi yake. Tukio la kwanza litakuwa ni kujitambulisha. Nitapenda kwamba unaposimama kujitambulisha, ujitambulishe jina lako, Darasa uliokuwepo na nini kilikuwa kinakufurahisha wakati ukiwa shuleni, kwa kifupi, ili tuende kwa haraka. Alafu baada ya hapo,
Mbona kama hatuyakumbuki tulikuwa
kama ukumbuki sio lazima. Kama ukumbuki sio lazima. Yaani kuwa na amani ukiitambua, au hata jina lako ukumbuki. Au jina lako ukumbuki Jessica, nikukumbushe. Naanza na mimi, naitwa Malima Peter Macha. Ni mwanafunzi wa shule ya msingi Meru 1994. Nilikuwa mpole kuliko wote.
La saba ipi?
Ninachokikumbuka la saba A.
La saba ipi?
Ninachokikumbuka nilikuwa ninapenda sana kucheza ngoma. Hiyo ndio nilikuwa napenda. Alafu nilikuwa nachukia sana kwenda kuchota maji mtoni na kunyeshea maua. Karibuni, tunaanza na Glory. Tutamaliza na dada mkuu. Tunaanza na Glory, tutamaliza na dada mkuu. Karibu Glory.
Mimi naitwa Glory Mdemi. Nilimaliza mwaka 1994. La saba ipi? Hey. Nini sasa? Ninachokikumbuka mbona ndio mwalimu Kisira? Aha, ninachokikumbuka kwenye kumbuka dirisha tulikuwa yani
Karibu wewe hapo, dada mkuu tunamaliza naye.
Mpaka TV. Naitwa Lina Maleho, nilikuwa 7B. Nilimaliza 1994. Asante.
Naitwa Omar Athmani Kajembe, nimemaliza 1994 shule ya msingi Meru Arusha.
Ulikuwa saba gani?
Nilikuwa na saba na saba C.
Watoto, familia.
Na watoto wa nne, mmoja kamaliza chuo mwaka wa 4 na huyo mwingine anaingia chuo na wake watatu.
Wewe mwenzetu
Nimependa.
anawake watatu, anatimiza ile amri ya Mungu, nendeni mkaongeze dunia.
Bado mmoja.
Bado mmoja.
Karibu.
Nafasi iko moja.
Karibu, karibu. Bravo. Karibu jirani ya Omar.
Zainabu. Kwa jina naitwa Zainab Shedafa aka Sauti. Nilimaliza 94. Sasa yaani story yangu pia sijui ilikuwaje shuleni. Nilikuwa napenda michezo sana na kusoma sana, nilikuwa naongoza darasani. Mwalimu, mimi nilikuwa na marafiki zangu hao. Wa kwanza Ino asimame. Wa pili Zamzamu apungie mkono. Mwingine Lawrence sio alikuwa toroka toroka Lawrence kwenye matukio yetu. Mwingine hajaja. Nimemaliza.
Zamzam bana. Naitwa Zamzam Maulidi Hussein.
Mwenye vyeti vinne.
Afu sinikate kitu. Nimemaliza 7B. Mimi nilikuwa mpole sana. Darasani nilikuwa nashika namba 1. Nimeanza darasa la kwanza mpaka la 7 sijawahi kuchapwa.
Shikare namba moja.
Nilianza kuchapwa kuanzia la 6, la 7. Kwa kweli mimi nilikuwa mpole sana. Yaani mpole. Utundu nilianza la 6 na la 7. Pacha wangu ndo kashasema mimi siwezi kusema, walimu wangu hapa naogopa kuchapwa. Ehe. Lakini nilikuwa mtoto mzuri sana, mtakatifu, na darasani nilikuwa nashika namba 1. Kasoro yangu tu wale watoto wa matajiri walikuwa wakipewa hela ile saa ya breki, nilikuwa niko nao.
Tuko nao. Kwanza Sheila.
Sheila, kwa kweli Sheila alikuwa akinunua chipsi za buku anakula za 100 hizi 800 nakula mimi. Kusema kweli mpenzi wa Mungu. Alafu nilikuwa msafi sana.
Yaani nilikuwa ni msafi. Kwanza nilikuwa mwembamba miss. Nilikuwa ni msafi mpaka natolewa mfano. Sema ilikuwa ikipita fuso, mimi naanguka. Kwa sababu nilikuwa ni mwembamba sana.
Malizia, malizia.
Kwa kweli hiyo ndio historia.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, watoto wangu, yani nawapenda, mmenifurahisha. Nashindwa hata kuongea. Mimi nilianza kazi pale Meru 1981, lakini sijawahi kukutana na watoto ambao nimewafundisha kama nyie. Nina furaha sana kwa sababu mmenikumbuka. Mmenikumbuka kati ya walimu wengi ambao wamepitia pale, lakini mmenikumbuka. Nasikitika tu kwa sababu rafiki yangu Matarimo ametangulia. Tulikuwa tunapendana sana, hata nyie mnajua. Mlikuwa mnatuita kumbikumbi. Sijui ni nyie au ni wengine. Mlikuwa mnaita kumbikumbi. Lakini kwa leo, yani mimi sina maneno mengi, isipokuwa naomba tu Mungu azidi kuwabariki, upendo wenu uzidi kuendelea, na sisi ambao bado tupo hai, ambao ni walimu wenu, mzidi kutukumbuka. Sina mengi ya zaidi, lakini Mungu awabariki sana. Abariki vizazi vyenu na nyie mkabarikiwe na mkakumbukwe na wengine kama sisi. Muwe wazee kama sisi. Mungu awabariki sana. Amen.
Mazoea. Tumeshazoea. Hilo la mtumishi nimekuja kutokea baada ya ni mwanafunzi tuliyemaliza toka 94 shule ya msingi Meru. Kwa matukio ambayo nimefanya kutokea sijawahi, ila nilikuwa napenda sana michezo, hususan mchezo wa kucheza mpira. Nilikuwa na mwenzangu Charles na mwenzangu anaitwa Jafari na wengine na kina Ino, ndio tulikuwa tunatorokaga kwenda stadium kucheza mpira. Hatimaye wengine tukaenda kucheza mpaka ligi kuu, mwisho tukarudi mtaani. Ndio historia yangu hiyo.
Kwa jina naitwa Elizabeth Justin, nilimaliza shule 94 la 7B. Asante.
Naitwa Emmanuel Joseph Mboe. Mimi nimemaliza mwaka 94 darasa la 7 7A. Matukio nilikuwa nikiyafanya shuleni, shule nzima mimi ndo nilikuwa mtoro. Nilikuwa nashinda kwa mama Shabashi. Ndo hayo tu.
Kwa majina naitwa Innocent Mtui. Nilimaliza shule ya msingi Meru 1994. Mimi ndo nilikuwa mwanafunzi mdogo kuliko wote. Hata hapa tulivyo mimi ni mdogo kuliko nyinyi wote hapa. Mimi nimezaliwa 1981. Aliyezidi ni nani? Nilimzidi nani aseme? Asimame nilimzidi hapa. Asimame nilimzidi. Sasa ndo nilikuwa mdogo kuliko wote, ndo mimi. Mlikuwa mnanibaka. Ni baba wa watoto wanne, mke mmoja. Tukio kubwa ambalo nalikumbuka mimi la primary tulikuwa ni matukio yako mengi, lakini ambalo nalikumbuka ni ile Mwindi alikuwa mikate pale pembeni karibu na mtoni yule. Ni mtu ambaye alikuwa ananifurahisha sana. Kwa mikate shilingi 50 50 pale. Mkate, nakumbuka mikate. Wewe kwa Usman kazi pale kule Mwindi. Tukio ambalo nalikumbuka lingine ni Chala amezungumza sana mpira. Mpira ilikuwa ni sehemu yangu. Mpaka leo mimi mpira ni maisha yangu. Kwa hiyo mpira bado mimi ni burudani yangu kubwa.
Haya. Kwa jina naitwa Jessica Aaron Boma. Mwalimu Bwana, si unanikumbuka? Kwa sababu ulikuwa unakujaga kwa shoga yako Mwalimu Matarimo. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kitu kingine sijui mimi. Si Jessica nimemaliza. Nimesoma la 7B. Nimemaliza mwaka 94. Na watoto wawili. Sina mume.
Sogeza gasi utagonga
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Edward George Ndoleli. Nimemaliza mwaka 1994. Nilikuwa mpole sana na wala sio mtukutu, na nilikuwa sitoroki shule. Nilikuwa nakumbuka matukio ambayo naweza nikayakumbuka pale Meru, ni matukio ya kwa Mama Shabashi pale na kule kwenye ile saladi, kwenye saladi kule mtoni, kwa tunaenda tunacheza cheza kule. Hayo ndo matukio ambayo nilikuwa nayakumbuka sana. Marafiki zangu walikuwa Haleluya, Fredi Limo na nani? Na Emmanuel Mbowe. Ndio walikuwa marafiki zangu.
Majina yanaitwa Lawrence Andrew. Mimi nilikuwa mpole. Nimemaliza mwaka 94 Meru Primary. Tukio nalolikumbuka haswa haswa. Dada yake Upendo Kilola nikumbuka, nadhani huko alipo. Nilishai kumchenchia. Dada yake Upendo eh? Nishamchenchia. Nikapigwa raundi. Nikapigwa raundi na mwalimu nani Kilua. Wakina mwalimu Kilua alinichapa raundi. Ndio tukio nalolikumbuka.
Kwa jina naitwa Ismail Kambangwa. Nimemaliza shule 1994 darasa la 7C. Tukio ambalo nalikumbuka ni pale ambapo niliiba begi la mtoto wa Kihindi lenye saa nyuma. Begi lenye saa nyuma. Baada ya hapo nikakamatwa. Baada ya kukamatwa nikaletwa shuleni. Lile begi akapewa muhusika, lakini mwalimu mkuu alivyokuja, mwalimu Swai aliniambia utavuna ulichokipanda. Basi hakunipiga, aliniambia tu hivyo, lakini walimu wengine wote walinishuhudia.
Naitwa Charles Mwaimu. Nilisoma, niseme babu eh? Aha, 7A. Naitwa Babu Kijana jina jingine, sababu bado sijazeeka kivile. Ehe. Nina watoto wanne na mjukuu mmoja. Ni baba wa mke mmoja, lakini nina wake wengine wa pembeni wawili. Nishamwacha. Hiyo wa pembeni, hiyo siri yangu sasa. Sitaki, silazimishi. Sijazaa nao bado. Tunategemea tupata watoto baadaye. Mimi shuleni kipindi nasoma, tukio ambalo sitalisahau ni tukio ambalo tulichapwa kule ofisini kwa mwalimu mkuu kwa tukio la aina yake ambalo sitalisahau maishani mwangu. Kwa bahati mbaya yule dada hakuja hapa, alikuwa anaitwa Aisha. Ile tukio sikuwahi kulifanya, lakini da, Mungu anisaidie. Namkumbuka Marisa alituingiza choo cha kibaya. Marisa nafikiri mnamkumbuka eh? Alifanya tukio ambalo tukajumuisha wengine wote. Hilo ndo sitaka nilisahau. Mimi wakati nasoma, kama ilivyoongea Chausa, ni mtu wa mpira. Mtu wa mpira. Na mpaka sasa pia na kituo tunafundisha watoto wadogo mpira, kwa hiyo bado naupenda mpaka kesho. Na nimewahi kuongoza mpira wilaya yetu ya Arusha. Sasa hivi ni mjumbe wa chama cha soka wilaya ya mkoa wa Arusha upande wa soka la vijana na wanawake. Kwa hiyo bado niko kwenye karia hiyo na ninaendelea kuishi katika karia hiyo. Nawapenda sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wanafunzi wote, mabibi na mabwana. Karibuni sana kwa upendo. Pia napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mwalimu wetu, Mwalimu Mbana. Karibu sana. Napenda kumkaribisha Mwalimu Lemunge. Karibu sana.
Itifaki imezingatiwa. Mimi kwa jina naitwa Swabra Abubakar. Nimesoma 7A. Nimemaliza mwaka 1994 na kuanzia darasa la kwanza nimekuwa monitor mpaka nimefika darasa la saba, na darasa la saba nimekuwa kiranja wa usafi kwanza, nikisimamia madarasa yote. Baada ya hapo nikasimama kama dada mkuu mpaka tukamaliza. Kwa hivyo napenda kuwakaribisha sana walimu wangu. Tukio ambalo napenda kulikumbuka na sitakaa nilisahau wakati nasoma ni kukosa kuenda Ngorongoro na Manyara na Serengeti. Hilo sitakaa nilisahau kwa sababu mlimani nilikwenda, ila mlimani nilikosokoswa kwa sababu ya kutishiwa na Lawrence na Fadhili kwamba ukienda umekwisha. Na kweli sikuenda, wala nyumbani kwetu mimi sikusema kabisa kwamba kuna hiyo safari. Kwa hivyo sitaka nisahau. Sitaka nisahau hicho kitu. Na kitu ambacho kilikuwa kinafanya wanitishie zaidi ni kwa sababu nilikuwa nawaandika wakorofi. Kwa hivyo kila siku wanachapwa, kila siku wanachapwa. Nashukuru sana. Karibuni sana jamani. Asante kwa upendo wenu.
Hosti wangu, shoga yangu. Kuna historia moja nikiikumbuka na huyu mrembo hapa nacheka. Tulikuwa tunakaa majirani. Yeye tunaanza kufika kwao alafu mimi kwetu. Tunafika kwao tunakula alichoachiwa, tunaenda kwetu tunakula nilichoachiwa, tunasindikizana. Saa nyingine tunajikuta tena tumefika kwao tunarudi tena. Yaani ilikuwa ni mchezo wa kuigiza. Tunasindikizana tu mpaka kuna siku tulichapwa kwa sababu ya kusindikizana. Nafurahi kwamba wote tumejitambulisha. Walimu wangu ambaye hakujitambulisha anaitwa Upendo Kileo, naye pia tulikuwa naye. Kwa sasa nitatoa fursa kidogo ya walimu wetu kusema.
Tumweke kwenye RP au classmate kabla tujaanza kuwakumbuka RP.
Napenda kuwakaribisha walimu wangu ili waseme neno dogo kabla hatujaendelea na tukio linalofuata. Karibu mwalimu Leo.
Sijajua ni kujitambulisha tu au ni kuongea maneno moja kwa moja nimalize au namna gani. Basi leo ninayo furaha sana, nina furaha sana kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Kwanza baada ya kupata simu kwa Edu kwamba tunakukaribisha kwenye sherehe yetu, mimi nikafikiri ni watoto ambao nimewafundisha juzi juzi. Kuja kuangalia message inaandikwa mwaka 1000 tulimaliza shule ya msingi Meru mwaka 1994. Nikashangaa nikasema nitawakutaja hao watoto. Nikijiangalia mwenyewe huku nilikotoka ni mbali, bado na nyewe baada ya kumaliza bado kuna umbali, miaka 30 ni mbali. Nikafikiria nikasema nitawakutaje, hata wakinipokea hata sitawakumbuka. Hivyo kwa kweli nilifikiria nikasema kwa jinsi tulivyokaa muda mrefu kukumbuka si rahisi. Lakini mimi namshukuru Mungu amenipa uhai, amenipa uzima. Kwa kweli mimi ni mtu wa kale, si niseme wa kale, kwa sababu mimi wakati Tanganyika inapata uhuru mimi niko ni mtoto, lakini niko uhuru umepatikana, mimi niko nimeshazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani neema pekee, ni neema pekee, ni Mungu pekee anaweza kukufanya hivyo kabisa, kwa sababu wako watu ambao nimesoma nao hawapo tena wengi, lakini mimi nipo. Kwani usimrudishie sifa na utukufu Mungu? Kwa hiyo pia nafurahi, hata nyie nafurahi sana kunikaribisha kwanza kwenye nani yenu hii, sherehe yenu hii.
Sikujua kwa sababu sijawahi kukaribishwa tangu nimefundisha, sijawahi kukaribishwa hata kukutana na wanafunzi wangu wanisalimie. Yaani mimi nasema niseme tu ni nyie mna mawazo mazuri, mawazo yenye baraka, ndio maana mmenikaribisha. Wako wanafunzi nimewafundisha wengi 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 kabisa. Siku moja nilikuwa naendesha gari yangu naenda Moshi. Mimi ni mtu wa Moshi, kwa Rombo, unaitwa Rombo Mashati. Nikafika huko Usa huko, nikaenda nikakutana na maaskari wamekaa kikundi tu, mmoja akashuka akanisimamisha, nikasimama. Kapaki gari pembeni, nikasimama. Nikasikia shikamoo mwalimu. Nikamwambia unanifahamu? Huyu ni mwalimu wangu nilimfundisha. Alafu cha kushangaa nimemfundisha si Meru, nimemfundisha Buruka shule ya msingi. Mtu ananisalimia. Akaita wa maaskari wote, njooni muone mwalimu wangu jamani, njooni wote. Wakaja wakanishika mkono wakanisalimia, hata ile kunikagua leseni hakuna wala jani, wakaniacha. Alafu dada huyu amenikumbusha huko tulikotoka, amenikumbusha jambo la msingi sana, kwamba alikuwa anaikumbuka kwamba alikuwa haendi safari, na mimi ndiye mwalimu niliyekuwa napanga safari. Kila saa nahangaika kutafuta namna ya kwenda safari, nahangaika kwenda porini, kwenda Kia, kwenda maanguko ya maji, kwenda mlimani. Ni mimi nilikuwa nahangaika, napanga na kama kuna barua ya kuandika naandika, yanaenda huko najibiwa, mpaka nawapeleka watoto. Kwa hiyo amenikumbusha mbali. Ni hivyo. Mimi nashukuru kwanza kwa jinsi nilivyowaona, sikujua kwa jinsi nitawakuta hivi. Nilifikiria nitawakuta labda mko mmezeeka zeeka huko sana. Yaani mnaona niko vijana kabisa. Lakini mnashangaa kwa sababu kuzaliwa kwenu kwa mahesabu yangu mwaka 1979, kwingine labda 1980 na mwingine mwaka 1981. Hapo hapo kuna kama umezaliwa zamani sana 79 wakati vita vya Uganda na sabini okay. Hata kama 78 bado kuna miaka, kwa sababu nikihesabu mwaka 78 ndio vita vimeanza. Mimi 78 mimi niko tayari nimeshakuwa kijana, niko chuo. Niko chuo, vita vinapiganwa Tanzania na Uganda, mimi niko chuo, tunasikiliza redio kwamba Tanzania wameweza kushinda ili tujue tufanyeje. Lakini nilikuwa chuo tukaambizana na marafiki zangu, tumesikia Nyerere ameshatangaza tayari kwamba nani amevamia Tanzania. Tukasema tusikubali huyu adui aishi kwetu, twende vitani. Kile wakaacha chuo. Nakumbuka wakaacha chuo, nikasema huko wataniua, nikaacha sikuenda. Basi wakaenda wakapigana vita kweli, wameshinda pika kule Sudani, mpaka na Sudani, wamerudi, amekuja kunisalimia, yeye amebaki jeshini, mimi niko, amerudi, ameulizia ulizia, amejua nimepangiwa Meru shule ya msingi, amekuja kunisalimia kule akivaa nguo za gwanda za kijeshi. Kwa hiyo ni neema. Nataka niwaambie ni neema ya Mungu. Ni neema, pasipo Mungu huwezi kutegemea maisha ya hapa duniani yawe mazuri kwako. Lakini ukimtegemea Mungu, mtangulize Mungu kila jambo unalofanya. Mtangulize Mungu. Alafu jiulize, hivi nikiondoka hapa duniani nitaenda wapi? Unajua ukishajiuliza hivyo utatenda mema. Jiulize, nikifa nitaenda wapi? Kwa sababu wako imani zingine zinajua ukifa eti unakuja kuzaliwa tena na mnyama. Yaani unaondoka kuwa binadamu, sasa unaendelea kuzaliwa tena kuwa mnyama. Lakini we imani tofauti tofauti. Lakini sasa sisi tunajua kwamba yuko Mungu. Tunajua kwamba yuko Mungu. Na kama yuko Mungu, sisi tunatakiwa tuende mbinguni. Na mwili huu mtu ana sehemu tatu. Binadamu ana sehemu tatu. Ana mwili, ana roho, ana nafsi. Lakini kinachobaki duniani ni mwili.
Roho na nafsi vinaenda. Sasa vinaenda wapi? Kwa pale ambapo unategemea jinsi sasa ulivyoishi mbele za Mungu. Unategemea sasa jinsi ulivyoishi mbele za Mungu na umetii amri zile za Mungu. Mungu amesema kufanya hiki, fanya hivi na ufanya hivyo. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake kwenu. Sikujua. Kwa kweli leo ninayo furaha mpaka nilikuwa nalala nasema hivi sasa ni lini? Nikamwambia mke wangu ni leo. Leo ndio siku. Alafu nikataka kuja naye, nikamwambia nikajikuta ameshajiandaa, amejiandaa na mtoto wake, wanaenda sehemu, wameshachukua gari wanaishia. Lakini nikamwambia nilitaka niende kwa sababu watoto najua wanakujua. Kwa sababu wewe ulikuwa unawauzia chips pale mlangoni, wewe ulikuwa unawauzia vitu pale. Kwa hiyo wanakujua. Lakini bahati mbaya alikuwa anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ikatokea kwamba ataweza kufika. Mungu awabariki sana. Aendelee kuwalinda na kuwaokoa. Au apiganie kwa mkono wake wenye nguvu. Kwa kweli kama upo kazini, serikali ya serikali, Mungu akubariki. Tena akuinue uwe kiongozi kule. Kama unafanya biashara yako, Mungu aibariki biashara yako. Iwe nyanyuke. Kama wewe ni mfugaji, Mungu aendelee kuwazalisha wanyama wao wengi zaidi upate faida. Hatufanyi, yani tufanye kazi tunazofanya, Mungu atubariki. Tuone faida tu. Ukifanya serikalini uone faida tu mpaka umewekwa kiongozi. Ukifanya kulima upate faida tu kwa shamba lako, kwa sababu shamba lako litazaa zaidi na zaidi na zaidi. Mungu awabariki. Mungu aendelee kuwabariki kwa kuwakumbuka walimu wetu. Mimi sikujua kama nitamuona huku mwalimu bwana. Ni ajabu kwa sababu mimi najua ni mimi peke yangu. Nikasikia wanashangilia mwalimu bwana huyu. Kuangalia hivi kweli ni yeye. Nilisikia ni yeye mimi peke yangu. Lakini nashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki. Tumetupa soda hapa, tumekunywa vinywaji, tumekula, tumeshiba. Mungu azidishie hapo mlipotoa, hapazidishie zaidi na zaidi, papate kusukwasukwa mpaka kusukwasukwa. Amin.
Dada mkuu atamlisha Mwalimu Lemunge, George atamlisha Mwalimu Mbwana, Zamzamu atamlisha Edu. Kwa niaba ya wote, alafu keki itakatwa vipande vipande itazu.
Tambulisho.
Naomba hiyo tishu.
Hiyo tuambie tishu nyingine.
Haya. Dada mkuu utamlisha Mwalimu Lemunge, George utamlisha Mwalimu Mbwana, Zamzamu utamlisha Edu. Karibuni. Bibi Bomba. Picha tujapata, rudia. Rudia picha, rudia, rudia picha bado.
Tengeneza mazingira tupate picha wewe.
Edu.
Jamani, huyu ni mume wangu kipenzi.
Asanteni sana. Hamnaga ku rewind, I rewind, I rewind. Hiyo hairudiwi. Walimu tunaomba mrudi mkakae. Asante. Nenda mkakae mwalimu.
Tumerudia.
Haya basi.
Rudia bana picha bana, muhimu sana picha hiyo. Ngoja basi Sam, ngoja basi. Zainabu ngoja, Zainabu ngoja bana. Picha muhimu sana hii picha.
Jamani, tangazo.
Hapo sawa.
Huu ni mume wangu kipenzi, tutawaletea kadi za mchango, tunakaribia kufunga ndoa.
Amen, amen.
Napigana. Asante dada mkuu, naomba ukatekate keki tuipitishe kwa watu, na wewe utapata heshima kutulisha wote kwa sababu ulikuwa dada yetu.
Wanafunzi uliowatazama ambao walikuwa wanaadhimisha miaka 30 tangu wamalize elimu ya primary school, elimu ya shule ya msingi. Huyu ni mmoja ya mwalimu wao ambao amekuja kujumuika nao. Tuanze tukamsikilize kidogo. Mwalimu, heshima yako.
Amina, nashukuru sana.
Unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Adolf Lemge Salekwa.
Nikupe hongera sana. Umebahatika leo kukutana na wanafunzi ambao uliwafundisha miaka 30 iliyopita. Umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri, nimefurahi kwa sababu ndio mara ya kwanza kabisa nimefundisha shule miaka mingi mpaka nimestaafu, lakini hakuna sijawahi kuitwa na wanafunzi wangu, lakini leo nimeitwa, nimefurahi sana. Tena nilikuwa najifikiria huko nyumbani nasema itatokea nini, nisikujua, mpaka mke wangu akaanza kuniogopesha. Akasema usikute ni wale watu wanateka watu. Nikaanza kuogopa ogopa, lakini nikasema hamna, hao ni wanafunzi wangu kwa sababu leo ni mchana, hamna mtu anaweza kuumizwa mchana. Nikakubali kuja, lakini nao furaha sana juu ya wanafunzi wangu ambao nimewafundisha wakamaliza shule mwaka 1994. Ni furaha kubwa kwa kweli, nawapongeza na Mungu aendelee kuwabariki.
Mbali na furaha ya kukutana pamoja, kujumuika, ni kitu gani zaidi kimekufurahisha kutoka kwao?
Mimi nimefurahi kwa watoto wangu, naita watoto wangu. Nimefurahi sana, na kitu cha kwanza ambacho kimefurahisha ni umoja wao, kwa sababu pasipo huu umoja asingeweza kuitwa, lakini kwa sababu wameunda umoja wao wa wanafunzi ambao wamemaliza mwaka wa 94, nimefurahia hicho kitendo sana, na hata nikipata wengine ambao nimeona nitawaambia kuna umoja wa namna hii, wanafunzi wa namna hii. Kwa hiyo ni kitu kimenifurahisha hicho, kimenifanya kwamba nijue kwamba hiki ni kitu kizuri walichofanya, kuwa na umoja wa kusaidiana.
Mliolea katika mazingira gani ambayo yalipelekea mpaka leo kuwa na umoja walionao?
Kwa kweli ni wao tu wamenipa message kwamba tuna umoja wetu na tunafanya sherehe, tunaomba mwalimu uje, lakini mi naona tu kwamba ni mpango tu wamefanya Mungu na wameweza kufanya hivi, nani, kukutana hivi, Mungu amewasaidia, wameunda umoja, na hii kwa kweli inapendeza katika jamii, inapendeza watu kwa wamoja.
So mwalimu, mimi nashukuru sana. Nataka tu ujumbe kwa vijana wote ambao pia ungependa wajifunze kutoka kwa wanafunzi wako au uliowafundisha miaka 30 iliyopita. Una ujumbe gani kwa vijana wadogo wadogo umri wetu ambao pia tunakuwa?
Na ujumbe kwamba wanafunzi, tuseme hata watoto wetu, hata ambao ni wadogo, hata wakubwa, kwamba upendo ni kitu cha kwanza, kwa sababu pasipo upendo huwezi kufanya kitu cha namna hii cha umoja huu. Lakini nataka vijana wajenge upendo kati yao na vijana wenzao, wajenge upendo, wadumishe upendo, na kila mahali penye upendo wajifunze upendo ukoje, unaendelezwaje, na Mungu awabariki, waendelee, wajenge upendo na watakuwa vijana wazuri. Lakini mahali penye ubaya, mimi nataka kuwatahadharisha vijana, mahali ambapo wanakaa watoto ambao wameharibika, wasikubali kushirikiana nao. Tafute njia ya kutumia hata watu wakubwa, hata watu wa namna ya kupata watu ambao watawasaidia kuwatoa huko kwenye hilo giza la ubaya. Lakini upendo ni kitu cha msingi sana.
Asante sana mwalimu, ubarikiwe.
Amina, Mungu awabariki pia.
Asante. Naam, mtazamaji wa Kiswahili TV, nashukuru sana kwa kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho katika tukio hili ambalo walikusanyika wanafunzi waliosoma Meru Primary School, shule inayopatikana Arusha mjini. Walimaliza elimu yao ya msingi miaka 30 iliyopita mwaka 1994. Mimi naitwa Dekobini, Kiswahili TV.
Tuonane nyakati zingine. Asante sana.